Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kidogo hapa nilipo kuna kahali fulani hivi kamvua mvua. So ukisikia kidogo kuna kwenye simu yako labda sauti haijakaa vizuri, basi tutavumiliana. Kuna kamvua mvua fulani hivi, alafu nimetoka mahali ambapo studio zetu zipo, nimekuja kidogo sehemu nyingine katika pitapita zangu tu nikakutana na hii habari nikasema wacha niwasogezee wana 2gether Online. Sasa kuna hii story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana na kuendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na H Baba kufanya interview yake kwa mara ya kwanza na kufunguka mambo mengi kweli kweli. Amefunguka kuhusiana na HARMONIZE kutomposti, analalamika kwamba bwana HARMONIZE toka H Baba ameenda Konde Gang hajawahi kumposti H Baba kwenye akaunti yake ya Instagram, tofauti na kumposti kwenye Insta story. Watu wengi walikuwa wanasema hicho kitu na H Baba pia ameweza kukizungumzia kwamba msi ni jaji eti mimi oh, kwa nini simposti HARMONIZE siku hizi na mposti tu Diamond? Kwani alishawahi kuniposti? Mbona hajawahi kuniposti na mjawahi kusema? Mimi kwenye page yangu si amejaa HARMONIZE? Kuacha tu hizo siku mbili tatu kwa kumposti mara moja moja ndio imekuwa kero. Acheni kujaji hivyo. Lakini pia akasema amekaa kwa HARMONIZE miaka kadhaa, mwaka sijui mmoja ya. Lakini anasema alikuwa haishi nyumbani kutokana na vita ambayo alikuwa nayo. So alikuwa anaishi kama paka shume. Alikuwa anaishi kama mjusi poli. Alikuwa anaishi kama mtu asiyekuwa na makao maalum kwa sababu ya vita, kwamba muda wote saa yoyote lolote linaweza likamkuta. Kwa hiyo ni bora asijulikane kwamba ni wapi anaishi, na alikuwa anafanya hivyo kutokana na kazi yake ambayo anaifanya ya kumtetea HARMONIZE. Lakini HARMONIZE hajawahi kuliona hilo na hajawahi kutoa shukrani yoyote kwa H Baba. Lakini vile vile akasema kufanya yote lakini naambulia kuja kutumiwa kina MWIJAKU anaenda kufanya interview na kunitukana na nini na vitu kama vile. So akasema mimi tu nipende kusema yeye pamoja na wote aliowatuma wote wamelaniwa. Sasa MWIJAKU akaja kusikia hivyo, akaja akasema kwamba kabla maharagwe hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yalo mabovu hutupiwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Jamani, MWIJAKU ameweza kuandika hivi. Kwanza ameanza kwa kuposti kwanza hiyo kipande cha interview ambacho H Baba anasikika anasema kwanza hajawahi kulipwa fadhila yoyote toka amekaa kwa HARMONIZE, lakini vile vile ameambulia kutumiwa machawa kuja kumtukana na nini. So akasema yeye pamoja na machawa aliyowatuma wote wamelaniwa. Sasa MWIJAKU anasema kabla maharage hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yapate kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja, yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu na humea, ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya yake mwenyewe tena. Na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na kuumizwa vibaya na wale uliowaamini. Lakini je, ni nani ajuaye njia ya Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda wakakupigia na magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu ili wao wapone. Usijipe laana ukajihuzunisha, wala usilie pale dunia itakapokuegemea. Ni swala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. HARMONIZE, your germination moment is just around the corner. Is just around the corner.
Pray, believe and receive. God bless you all. Ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku ndo huo. So anamwambia Harmonize, usijione dunia imekulemea. Pale ambapo unaona watu wako uliowaamini kwa dhati sasa hivi wameanza kukugeuka na kuwa wasaliti kwako na kusema hawakupata chochote kutoka kwako, basi elewa tu kwamba ni swala la mpito. Anasema kwamba your germination moment is just around the corner. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema uruhusiwi kulani ndugu, labda usome vitabu eti baba, kwa sababu kwamba Ruge angejua kama anakujenga ili uwe chawa, sidhani kama angekuelewa. Kwa sababu kwamba ile H Baba ni kichaa kwa kweli. Kwa sababu kwamba leo Mwijaku muongea ushauri sio ushamba, hivyo ndivyo vinavyotakiwa aisee. Kwa sababu kwamba Mwijaku najua Harmonize najua Harmonize alimsema Mondi vibaya sana. Anasema ila sasa Mungu anamlipa kimya kimya. Kwa sababu kwamba Harmonize alishasemwa vibaya huko WCB mpaka wakavujisha video zake, hakutikisika. Sasa atakuja kutishiwa na H Baba, wakati ni shabiki tu wa mtu kama shabiki mwingine, hana contract tofauti na Juma na Baba Levo. Wao ni wafanyakazi na wanajulikana. Basi kama Mungu angeanzia, basi kama ni Mungu basi angeanzia kwa Diamond walo msaidia wote mpaka tuseme baba mlezi wako wapi? Wako wapi? Kwa sababu Diamond hayuko nao tena, so pigo lingeanzia kwanza kwake. Inaweza kwamba kwa hiyo alivyokuwa anamsupport Harmonize alitaka ampe mimba au mbona mzee wa miaka 55 bado anatafuta huruma kwa kijana wa miaka 25? Kwa sababu kwamba kupotea kwenye game usiombe ise, kufulia na kupotea kwenye game usiombe aise ya kufikia. Huyu ni dudubaya msafi kidogo. Mwingine sasa kwamba punguza makasiriko ya kishabiki H Baba. Mwingine akaja akasema kwamba maisha mitandaoni ni magumu sana aisee. Anasema hii ina prove kuwa chawa ni mmoja tu hapa mjini, Mwijaku. Kwa sababu kwamba hata shetani akizeka ugeuka malaika. Wewe uliyeandika na huyu anayesema wote ni wale wale, tena wewe hata ufai hata kidogo, we bundi kabisa. Bwana, weka komenti yako chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.